Mandai TV Online.
Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, tunahitaji tukumbushane. Leo hii tunahitaji tukumbushane kwenye swala zima la kukosa usingizi. Watu wengi wanasumbuliwa sana na tatizo la kukosa usingizi. Kuna watu wanaingia akiingia kitandani mpaka asubuhi hakuna usingizi ambao unapatikana. Inawezekana kama mawazo yanakuwa mengi ama inawezekana ukawa na tatizo. Sasa namna ya kuweza kuondoa tatizo hilo ni njia nyepesi sana ili kuweza kupambana na changamoto ya kukosa usingizi. Ziko sababu nyingi tu ambazo zinafanya wewe ukose usingizi. Aidha ni sababu ya kwanza, inawezekana kwamba mawazo yanakuwa ni mengi, ama sababu ya pili kusumbuliwa na changamoto mbalimbali. Lakini ziko sababu nyingine ni ya matatizo. Matatizo hayo yanaweza kaondolewa kwa kupitia vitu viwili. Ili uweze kupata usingizi vizuri, tengeneza maziwa fresh. Maziwa fresh weka kwenye kikombe cha chai, weka asali vijiko vitatu usiku muda wa kwenda kulala. Fanya hivi kwa muda siku 3 siku 4, utaona mabadiliko makubwa sana, usingizi utaupata. Ili uweze kupata usingizi salama, usingizi nyororo, usingizi usiokuwa na bugdha, tumia asali vijiko vitatu kwenye kikombe cha chai cha maziwa fresh. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Haya matatizo ya kukosa usingizi ni matatizo ambayo yanawasumbua watu wengi. Na usipolala siku 2 siku 3 ni sawa sawa na mtu ambaye amekunywa kreti zima la bia. Kwa hiyo kama hujalala siku 3 siku 4, maana yake ukiongea na wenzako unahesabika kama wewe ni mlevi. Sasa wasikuhesabu kwamba ni mlevi eti kwa sababu ukosa usingizi. Tumia maziwa na asali, utapata usingizi. Hii ni nyepesi sana. Na nadhani kabisa haihitaji gharama yoyote. Ukiendelea kutumia utaona maajabu makubwa. Mimi katika tiba si mwingine mtaalamu Mandai. Ili kuweza kupata vipindi vyetu vingi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi. Lakini kama una changamoto zozote, nipigie simu. Namba yangu ni 0745 900 600, hiyo ndio namba yangu. Na vile vile napatikana siku zote ofisini kwangu asubuhi mpaka jioni. Kama una changamoto mbalimbali, aidha vidonda vya tumbo au una matatizo ya nguvu za kiume au una tatizo la uzazi kwa kina mama ama una matatizo yoyote ambayo yanakusumbua, nipigie, niulize, nitakujibu. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba mtaalamu Mandai. Niko na mtaalamu wangu ambaye amefanya kazi hii kuwa mzuri zaidi, si mwingine ni Kingo Mila, ama wengine napenda kumuita Hans. Siku njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.